Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali yani PAC imemwagiza mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba nchini NHC Dr. Maulid Banyani kuandaa taarifa ya makusanyo na malimbikizo ya madeni yote ya pango na kisha kuiwasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG kesho kutwa Alhamisi ili yahakikiwe. Kamati hiyo imemwagiza pia Dr. Banyani kuharakisha utekelezaji wa mpango mkakati wenye lengo la kuboresha mapato ya NHC pamoja na kusimamia kwa makini mpango wa ukamilishaji miradi ambayo ujenzi wake umechukua muda mrefu. Maagizo hayo yametolewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC Aeshi Hilary alipozungumza na waandishi wa habari Dodoma baada ya kuwahoji wataalamu wa shirika la nyumba hapa nchini.
Ongeza udhibiti wa ndani kwa kutumia mfumo madhubuti wa TEHAMA ICT katika kutunza kumbukumbu zake. Namba tatu, kamati inamwagiza afisa masuuli kuandaa mchanganuo wa taarifa ya makusanyo na malimbikizo ya madeni yote ya pango na kuwasilisha kwa CAG tarehe 24 Oktoba 2019 kwa ajili ya kuhakikiwa. Kama mnavyosema, jana mlikuja nazo na leo mmekuja nazo, lakini sisi kama kamati hatuwezi kuhakiki. Kwa tunaomba mpelekee afisa masuuli na CAG aweze kuhakiki na baadaye atatuletea kamati ili tuweze kupata taarifa nzuri ya kuipeleka bungeni hiyo mwezi wa kwanza. Agizo namba 4, kamati inamwagiza afisa masuuli kuharakisha utekelezaji wa mpango mkakati wake kwenye lengo la kuboresha mapato ya shirika. Na mwisho, kamati inamwagiza afisa masuuli kusimamia kwa umakini mpango wa ukamilishaji kwa mradi yote ya shirika ambayo ujenzi wake imechukua muda mrefu. Haya ni yale majengo ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele. Na mimi nataka niseme tu kwa hii mipango ambayo mmejipangia, tunaamini kabisa mtapokuja tena kwenye kamati mtakuwa mmefika hatua nzuri.